Niwaombe tu kwanza waende shule za udereva, dereva wa bodaboda, dereva wa bajaji, dereva wa guta. Hebu niwaombe kwanza waende shule za udereva. Akienda shule ya udereva kule unaelewa alama nyingi za barabarani zilizo chini ya nani ya ardhi, zilizochorwa chini, zilizobandikwa juu na hata kwenye magari. Kuna mtu hata gari ya serikali anapishana nao haijui kwamba hii ni gari ya wapi, haelewi. Kuna mtu anapishana na ambulance, kitakachomwambia ni ambulance ni kile king'ora, lakini haelewi kwamba hii ni gari ya ambulance. Kuna mtu gari ya zimamoto inaenda kuokoa sehemu kitu, ni dereva yuko barabarani wa bodaboda, wa bajaji, wa guta, hapishi, haelewi kwamba hii ni gari gani, kazi zake ni zipi, ni gari ya dharura, lakini haelewi. Unajua watu wanapoenda shule za udereva wanajifunza mambo mengi, kwamba unapoiona ambulance inakuja nyuma yako iko speed, unafanyaje? Ukiachilia mbali hizo gari za dharura, pia tuna changamoto za misafara. Kama juzi tulikuwa na msiba hapa. Sasa ile misafara inapokuja, ni madereva wa pikipiki, madereva wa bajaji wamekuwa ni changamoto barabarani, madereva wa maguta. Yaani anaona kabisa wenzake walishapaki pembeni barabarani. Magari ya misafara mara nyingi yanakuwa spidi sana sababu yamebeba viongozi. Ni magari ambayo yanatakiwa kuwe vipaumbele. Sasa unapomkuta mwenzako wa gari amepaki pembeni, wao wanachukua kama ile ndio chansi yao sasa ya kutembea wanavyotaka barabarani, swala ambalo sio sahihi.